Ukisepa unabo, ushanitega mabu. E kama pesa ndio hila yako, basi nitakupa su. Ukisepa unabo, ushanitega mabu. E kama pesa ndio hila yako, basi nitakupa su. Sije kaniacha mami yo, kwa maneno binadamu tani umaro. Sije kaniacha mami yo, kwa maneno binadamu tani umaro. Come on girl, penzi lako ni talanta, kiuno chako kwasa kwasa, we ndio kile ninachotaka, baki nami pasina shaka. Ukisepa unabo, ushanitega mabu. E kama pesa ndio hila yako, basi nitakupa su.
Iko nini wewe? Leo nimeanza show kwa Mzuka Kuruka, wimbo ambao umetoweka hewani unakwenda kwa jina Ukisepa una Bo wake D Young. Na hapa anakwambia usisepe maana utabo. Karibu kwenye Mikiki ya Wiki kama kawaida, I'm your person, you're my people. Niite Samjay Mziwanda, that boy from Bosiango aka The Sleepy Tiger. Tunaanza na habari kutoka humu nchini. Msanii Willy Paul Msafi au kipenda Willy Pozee kwenye mtandao wake wa Instagram alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta ujumbe mrefu huku akimwambia kwamba aweze kufungua nchi. Wa Kenya tunateseka, tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji pesa ili kulisha familia zetu. Tumechoka, maisha yamekuwa magumu, nazo bidhaa zimepanda bei na hatuna pesa. Tafadhali Rais, fanya jambo. Natumai Bwana Rais umeyasikia hayo na utafanya jambo. Naye msanii Khaligraph Jones aka Papa Jones alimwandikia naibu wa Rais William Ruto arafa kwamba mahasla huku chini wanalala njaa na pia nyumba zinafungwa. Kama angeweza kusaidia hali ilivyo, atamfanyia kampeni ifikapo mwaka 2022 bila ada. Kauli ambayo msanii Otile Brown hakuipokea vyema na kumjibu Papa Jones kwamba kama Ruto hawezi kusimama na wananchi sahihi, then it's on us to decide. These are our leaders to put pressure on. Tuache kuwabembeleza. Hata hivyo, naibu wa rais aliweza kumjibu Khaligraph na kumwambia yeye yupo tayari kusaidia, awatafute wasanii wenzake na wengineo waone jinsi watapeana chakula na vile watakaposaidia sanaa kwa kijumla. Still Otile Brown alikuwa na ujumbe wa busara kwa Wakenya akiwaambia kwamba wakati wa kupiga kura utakapofika, twende wote tukapiga kura. Kuna wengine wanaosema hawatopiga kura, nikiwa mmoja wao, lakini akasema kwamba kutopiga kura kwako hakutasuluhisha shida za nchi, ila ndio kutaharibu zaidi. Kutopiga kura kwako wewe ni kama kuwageuzia mgongo watoto wako na vizazi vijavyo. Kama saa hii hali iko hivi, jiulize miaka 5 au 10 ijayo itakuwaje tusipomakinika na kuelewa tunachokifanya. Tufikirie, maana kufikiria sio hatia. Asante Bwana Otile kwa kutuelimisha. Pia Otile Brown wameachia wimbo mpya unaokwenda kwa jina Humble akiwa naye Masterpiece King. Fika pale YouTube ukautazame. Kwenye habari zingine, msanii wa injili kutoka Kisii anayekwenda kwa jina Embarambamba hivi majuzi amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na vituko vyake anavyovifanya kwenye video zake za nyimbo, jambo ambalo limpelekea msimamizi wa filamu nchini Daktari Ezekiel Mutua kumwambia Embarambamba sio lazima afanye huu uendazimu wote kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wake, aende atafute jinsi atakavyomsaidia. Hata hivyo, msanii huyo alipoulizwa kama yeye hutumia madawa ya kulevya kama vile bangi ili aweze kuwa na ujasiri wa kuigiza vile, alikana na kusema kwamba mama watoto ndio huosha mavazi yake yanapochafuka. To be honest with you my bro Embarambamba, hivi vituko vyako sio vya kawaida, and if you continue like this, naona tukikuokota Mathare level 9. Navuka boda mpaka Tanzania. Msanii anayetamba sana Afrika Mashariki anayekwenda kwa jina Diamond Platnumz amefichua kwamba wimbo wake wa aliyomshirikisha Koffi Olomide ulimpa shilingi milioni 4.2 kutokana na utazamaji milioni 39. Wimbo huo kwa sasa una utazamaji milioni 60. Hata hivyo, Diamond Platnumz na wasanii kutoka Wasafi bado wanaoili kwenye YouTube ya Kenya. Tukienda Uganda, msanii wa kike kwa jina Spice Diana hivi karibuni amekuwa akionekana kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Je, hao wawili wanalipi au Simba asharejea tena mawindoni?
Ama wanashughulikia wimbo mpya? Hatujui bado, ila tunasubiri kujua kipi kitakachotokea. The Land of Kaguta Museveni, msanii wa dancehall music Bin Ganta hajawahi kuwa na uhusiano mzuri na aliyekuwa meneja wake kwa jina Ibra K baada ya kutengana kwa hasira kubwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Sasa msanii huyo amekwenda mahakamani kumshtaki. Still in Uganda, the socialite Sheila Gashumba now she has covered a tattoo which she had written her former lover's name on the back, Almarcus aka God's Plan. Wakati wote bado walikuwa wapenzi wa dhati. Wanavyosema, huwezi kumshauri mwanaume mwenye pesa na mwanamke mwenye amezama ndani zaidi kimapenzi. Kitamatisha mikiki ya wiki leo ni kwamba msanii Bahati, ama ukipenda mtoto wa Diana ambavyo wengi wanavyomuita, wiki jana baada ya kuachia wimbo wake mpya Dear Ex, sasa ameachia remix yake akiwa amemshirikisha mtoto wa Hadija ama mwite Meja aka Okonkwo. Pia aliyekuwa mkewe Meja alionekana kujibu sehemu fulani ya wimbo wa Dear Ex remix akisema kwamba ni uongo, hakuwahi kuwashauriwa na marafiki zake ili kuasi uhusiano baina yake na Okonkwo. Kwenye kitengo chetu cha tatu hatari leo naangazia nyimbo ambazo ni mpya kabisa zimeachiwa na wasanii wanaotamba. Mapenzi sio pesa yake Steve Simple Boy, Boss yake Tim T Dat akimshirikisha Petra, na Chora yake KO msanii kutoka Mombasani akimshirikisha Femi One, yani Femi Uno. Fika kikomo kwa leo, ili usikose kuungana nami tena wiki ijayo kutoka hapa kwenye Mikiki ya Wiki. Ila nakuacha na call kwamba ukiwa na hiyo hiyo baiskeli yako unatamani pikipiki au gari, usisahau kwamba yule mwenye aliye na gari anatamani hiyo hiyo baiskeli yako, ili hali nyote mko kwenye barabara moja, uendeshaji ndio tofauti. Wa kunielewa amenielewa, kama hujanielewa nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook Samjay Mziwanda, subscribe to my YouTube channel Samjay Music Empire, nifuate kwenye Instagram Samjay Mziwanda @SamJMusicEmpire. Pia usikose kulike my Facebook page Samjay Music Empire. Mwambie rafiki, mwambie mwenzake, tupatane hapa tena wiki ijayo, tufanye kivyetu.